Gilly Bonny Online TV.
Kutokea makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambako hii leo wabunge 19 wa viti maalum wa chama hicho wanajadiliwa na pengine tunaweza tukapata maamuzi ya mkutano wa viongozi wa chama hicho. Baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, hasa wanawake wakitoka lile baraza la wanawake BAWACHA, wameonekana wakibeba mabango ambayo yanaashiria wazi, wazi kwamba wanataka Halima Mdee afukuzwe yeye pamoja na wenzake. Sasa unatakiwa kufahamu kwamba leo kinafanyika kikao maalum cha kamati kuu cha kuwajadili wanachama wake 19 wanaodaiwa kukisaliti kwa kukubali uteuzi wa ubunge wa viti maalum. Kikao hicho kinafanyika jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Wanachama hao 19 wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wanawake wa CHADEMA Taifa BAWACHA Halima Mdee wanajadiliwa baada ya tarehe 24 Novemba kwenda bungeni mjini Dodoma kuapishwa na Spika Job Ndugai. Kutokana na tuhuma hizo za usaliti, katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika alitangaza kufanyika kwa kamati kuu hii leo Ijumaa na kuwataka kufika makao makuu ya CHADEMA Kinondoni jijini Dar es Salaam saa 2 asubuhi. Hata hivyo, baadhi ya waandishi wa habari wamefika makao makuu ya chama hicho na kukutana na baadhi ya wanachama wakiwa na mabango mbalimbali yanayoishauri kamati kuu kuwafukuza Mdee na wenzake 18.
Halima na genge lake.
Halima na genge lake, Halima na kikosi chake chote hatuwataki, waondoke. Na tunataka kamati Watende haki, wasipotenda haki hatutawaelewa sisi kama
Kamati kuu wafukuzeni tu.
Hatutawaelewa hata kidogo.
wanawake,
Tunataka waondolewe wanachama.
na uongozi wote, kila kitu wabaki pembeni.
Chama sio cha Halima Mdee.
Hiki chama sio cha Halima Mdee, chama cha wananchi.
Hiki ni chama, ni taasisi, ni cha wananchi. Ni bora kuwaondoa hao 19 kuliko maelfu ya wapiga kura wetu.
Wasaliti wakubwa.
Hadi majira ya saa 4:30 5 mpaka 6 Mdee na wenzake walikuwa hawajafika, huku taarifa zikidokeza kwamba wameleta barua ya kutojadiliwa wakiomba kikao kisogezwe mbele. Unaweza kujiuliza kwa nini wote 19 walete barua ya kuomba udhuru. Bora wangekuja hata watano wengine wakaomba udhuru. Sasa wote 19 kweli haya ni makusudi, amedokeza mmoja wa wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo bwana Halima na wenzake mpaka tunavyozungumza hawajafika makao makuu ya CHADEMA kama walivyotakiwa kufanya hivyo na katibu mkuu anaitwa John Mnyika. Na taarifa za ndani zinaeleza kwamba wamepeleka barua akiwaambia, hey, wazee tulieni makamanda, sogezeni mbele, hatutaki kujadiliwa sasa hivi. Wakizungumza baadhi ya wanachama waliofika makao makuu ya CHADEMA kushuhudia mchakato huo, wameshauri kamati kuu kuwafukuza wanachama kina Halima. Kina Halima itawagharimu, machozi ya wanawake yatawatafuna, hususan kwa jinsi tulivyopambana, wanakuja kutusaliti kama chama. Machozi ya wanawake yatawagharimu, alisema moja kati ya waliohudhuria kushuhudia tukio hilo. Alafu aliyekuwa mgombea ubunge viti maalum kupitia BAWACHA anasema tumeumizwa sana na watu wanaosaliti, tunajua Mdee aliwashawishi kwa kiasi kikubwa. Huyu anaitwa Veronica Mwanjala, au sio bwana? Yeye alijitokeza, alikuwa anagombea ubunge viti maalum. Sasa yeye hayuko kundi la kina Halima. Kikubwa tunaomba kamati kuu iwaondolee wanachama wote, pia wapo waliowashawishi ndani ya kamati kuu wachukuliwe hatua, anasema kiongozi huyo ambaye alikuwa mgombea ubunge viti maalum kupitia BAWACHA. Pamoja na hayo yote, jana spika wa bunge Job Ndugai alihojiwa na televisheni ya taifa kwa maana ya TBC na kueleza kwamba mpaka anavyozungumza wabunge wote hao 19 ni wabunge halali na atawalinda kama ambavyo sheria zinaelekeza wabunge kulindwa.
Mimi sishangai kwa chama hiki kuona sintofahamu za namna hiyo, lakini Watanzania wengi, majina mengi pale mnayajua ni majina ya waliokuwa wabunge hata kabla wa chama hicho hicho, na kwa vyovyote vile, kwa sababu mimi napata orodha toka tume, kwa vyovyote tume ina watu makini sana, imejiridhisha kwa kila hali. Kwa hiyo kelele nyingine ni kelele za kuonyesha tu kutokuwepo kwa ukomavu, kwa sababu Mimi navyojua, basi walipaswa wawaite waheshimiwa hawa taratibu na kuzungumza ndani badala ya kupiga makelele. Huyu katibu mkuu Bwana Mnyika rafiki yangu anaonyesha kabisa ameshawahukumu hawa wabunge, anawaita katika kikao ambacho ni kama anawaingiza kwenye kundi la Simba, kitu ambacho si halali. Muite mtu kwa heshima, halafu msikilize. Ukishamsikiliza baadaye utatoa maoni ya kikao. Lakini huyu katibu mkuu wajifunze kutoka CCM kwa ujumla. Mshauri Mnyika akajifunze kwa Bashiru namna ya kuwa katibu mkuu. Katibu mkuu huwezi kuwa unatoa kauli kama vile vikao vimeshafanyika na maamuzi yamefanyika. Vikao havijafanyika ndio unaita vikao, lakini unatoa kauli za ajabu, una hukumu mle ndani na maneno ya namna hiyo. Na washauri tu kama chama kwamba wajitazame vizuri, na swala hili si dogo. Wajue kwamba wanashughulika na wabunge ambao wana haki zote za kisheria. Na mimi kama spika, kama nilivyoeleza huko nyuma, wajibu wangu mojawapo ni kuwalinda wabunge wote, lakini ni wajibu wangu zaidi kuwalinda wale walio wachache, kwa lugha ya Kiingereza wanaita minority, kuwalinda kabisa. Kwa hiyo ni wabunge tunawatambua, wana haki zote hivi sasa, na wataendelea kwa nafasi hiyo mpaka labda kama kuna maelekezo mengine kutoka tume.
Kadhalika si vibaya tukajikumbusha wito wa katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika alivyowaita wakina Halima wabunge hawa wa viti maalum wafike mbele ya kamati kuu mapema hii leo. Usisahau kwamba hawajafika mpaka sasa hivi. Tujikumbushe taarifa ya Mnyika.
Lakini cha msingi ni kwamba hakuna orodha iliyopelekwa na chama, hakuna fomu ambayo fomu zote walizotuletea ndio hizi, hakuna fomu ambayo tuliijaza na kuipeleka. Kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi haijafanya uteuzi wowote, na hivyo waliokwenda kuapa walikwenda bila baraka za chama. Na nikisema chama ni chama kama taasisi ikiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa kauli iliyotolewa jana wakati wa kuapishwa iliyotaka kujenga ishara kama vile mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe alihalalisha hili linaloendelea, hii kauli si ya kweli. Hii kauli si ya kweli, na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe ndiye atakayeongoza kikao cha kamati kuu ya chama kitakachofanyika tarehe 27 ambacho kitawasikiliza wahusika kwa nini waliamua kushiriki kwenye huu uasi na usaliti, kwa nini kiliwasukuma kufanya hivyo, kwa sababu haiwezekani kama spika anasema uteuzi umefanyika tarehe 20, uapishaji umefanyika tarehe 24, haiwezekani watu wakasafiri kutoka maeneo mbalimbali waliopo mpaka wakafika Dodoma kwenda kuapishwa bila kufahamu wanakwenda kufanya kitu gani. Na kati ya watu ambao wameapishwa wanahusisha watu ambao ni viongozi wa baraza la chama la wanawake, kwa hiyo wanafahamu kabisa kwamba chama bado hakijafanya uteuzi, na wengine ni wajumbe wa kamati kuu ya chama wanaofahamu kabisa kwamba kamati kuu haijafanya uteuzi. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kushiriki wakijua wazi kabisa wanakwenda kushiriki biashara haramu, lakini wameamua kwenda kuishiriki kwa malengo yao. Wengine ukapata quotation kati ya kiongozi wakubwa wanaosema wamebariki au wameunga mkono jambo hili ni kiongozi gani? Tupate kauli ya kiongozi mmoja wa chama cha CHADEMA ambaye yeye anasema kwamba alibariki orodha ipelekwe bila vikao vya kikatiba vya chama, bila mamlaka halali. Jambo la msingi sana la kuzingatia ni kwamba kiongozi mmoja mmoja anaweza akawa na mawazo yake binafsi na maoni yake binafsi. Wapo waliokuwa na maoni kwamba tupeleke majina haraka, wengine wanasema tusipeleke, wako wanasema tusubiri kidogo, wapo wanaosema tuendelee na msimamo wetu ule ule wa kutopeleka majina. Hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, watu wanaweza kuwa na maoni, lakini ajitokeze mtu mmoja aseme Ni kikao gani, sio tu cha kamati kuu, ni kikao gani kilichokaa, iwe ni cha kamati kuu, iwe ni cha viongozi wakuu, ni kikao gani kimekaa kikafanya uteuzi wa majina? Hakuna mtu atakayekwambia ni kikao gani. Sasa chama ni nini? Katiba inazungumza uteuzi unafanywa na kamati kuu ya chama. Kama kamati kuu ingekasimu mamlaka yake kwa chombo kingine, tungesema ilikasimu kwa chombo kingine. Kamati kuu haikukasimu na hakuna chombo chochote kilichokaa. Kwa kifupi, hao waliokwenda kuapa kimsingi
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.